Wanaharakati TV.
Tunaye mwenyekiti na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa. Wanasema mnyonge anyongwe, haki yake afanye nini? Apewe. Na katika hili tuache unafiki. Kuna watu wanaogopa kusema ukweli kwamba Mama Samia anafanya kazi kubwa. Watu wanaogopa kusema ukweli, na hatujui kwa nini baadhi ya watu wanapata kigugumizi. Ngoja niwakumbushe, katika awamu ya sita watoto wetu, wazazi ni mashahidi, wameenda wote shule kwa wakati mmoja. Uongo kweli? Kuna mtoto alibaki nyumbani? Lakini bajeti ya mwezi uliopita, mwezi ule wa sita, kidato cha tano na sita watoto wanasoma bure. Mzigo umepungua kwenye familia, hujapungua? Watoto watu walio na fedha wanaweza kuona ni kitu cha kawaida, ila sisi watoto ambao mama zetu waliuza pombe tunajua uchungu wa hiyo ada, kwa sababu wazazi wetu waliweza kuilipa. Lakini tukienda kwenye miundombinu ya barabara, hata hii barabara ina lami hapa, ni Mama Samia. Kwa nini msimpigie makofi? Ukienda nchi nzima, mikoa yote sasa hivi unaunganishwa na lami, hakuna sehemu kuna vumbi. Toka hapa Iringa lami, Mbeya lami, Kigoma lami, Dar es Salaam lami, Morogoro lami, Kilimanjaro lami, Arusha lami, Tanga lami, au wapi kuna vumbi? Barabara kuu zote lami imefanya nini? Imefika. Tuna miradi yetu ya kimkakati, mfano mradi wa Mwalimu Nyerere unaogharimu zaidi ya trilioni 6 na bilioni 500. Mradi ambao utazalisha megawati 2115 pale Rufiji. Mama ameupokea ukiwa asilimia 41, leo tunaongelea asilimia karibia 62. Kwani msimpongeze huyu mama? Lakini reli ya kisasa imeshakamilika, tunasubiria treni ije watu waanze kuteleza. Loti ya pili inajengwa kuelekea Mwanza, kuelekea mpaka kule wapi? Rwanda. Awamu ambazo ameanza nazo Mheshimiwa Samia. Lakini tumekuwa na swala la sensa, na niwapongeze Umoja wa Vijana nchi nzima kwa kazi nzuri mlioifanya kuhamasisha sensa. Niwapongeze Chama cha Mapinduzi kwa kuhamasisha sensa. Sensa ina maana kubwa, ndiyo msingi wa maendeleo. Baba ndani ya familia ili aweze kuhudumia lazima ajue mshahara wake ni shingapi, ana watoto wangapi, wangapi wanasoma, awape shilingi ngapi ngapi ili aweze kukidhi mahitaji, si ndio? Baba, usipojua idadi ya watoto wako huwezi ukaiongoza familia. Na taifa lazima rais ajue wananchi ni wangapi ili huduma ziende kadri inavyotakiwa. CCM oye! Kwa hiyo chama chetu cha Mapinduzi ni chama mkombozi. Chama hiki kuna baadhi ya watu wanakaa kwenye vijiwe vya kahawa wanaongelea habari ya 25, 25, mambo magumu, sio takataka gani, mambo mengi watu wanateta. Lakini waambie katika kipindi Chama cha Mapinduzi kitashinda kwa kishindo ni 25. Na mwaka 25 utakapofika, kazi yetu ni ndogo sana. Tutawaambia Watanzania nini chama hiki kimefanya. Yaliyofanyika ni mengi ambayo hayaelezeki. Sambamba na hilo, chukua vyama vya upinzani viangalie nani mgombea ambaye atashindana na Rais Samia. Chukua CUF weka Lipumba pale, hamna kitu. Chukua ACT weka Zitto, hamna kitu. Chukua Chadema, hatujui nani atakuja, hamna kitu. Kilichobaki ni chama dume, chama kimoja, CCM. Lakini ukikaa huko watu wanatishwa tishwa 25 25, waambieni tunawasubiri 25. Na vijana wenyewe wa kuomba kura ndio mimi na nyinyi mlioko hapa na kina mama na watu wa Chama cha Mapinduzi wanatokea wapi? Na rais kuonyesha kwamba haogopi vyama vya upinzani, ameleta maridhiano ya vyama vya siasa. Twende ulingoni tukatwangane kweli kweli, tukanadi sera, alafu tuone watatoboa au hawatoboi. Chama chetu utamaduni unaeleweka. Ibara ya 5 ya katiba ya chama inasema ushindi ni nini? Na kazi yetu ni kushika nini? Sasa hiyo ibara yetu imetuambia kwenye katiba ya chama tunaulizana ushindi wa CCM. Tukae kujadiliana mambo ya vikao vya harusi na kipaimara, sio ushindi wa chama hiki. 25 kwenda 30 ni Samia, utaki meza wembe. Ila habari ndio hiyo. Na utamaduni wa CCM ni miaka 10. Mwalimu Nyerere aliongoza 22 kama sikosei, kama sio 21. Mzee Mwinyi ameongoza miaka mingapi? 10, si ndio? Mzee Mkapa ameongoza mingapi? 10. Mzee Jakaya mingapi? 10. Mzee Magufuli ameongoza mingapi? 6.
Mwenyezi Mungu amemchukua, mapenzi yake yatimie. Tunamwombea rais wetu mpendwa apumzike kwa amani. Mama Samia ameingia, tunampa 10. Kwa hiyo kama kuna watu ndani ya chama hiki wana ajenda za kutaka urais, hiyo shughuli imeshapata mwenyewe ambaye ni Samia Suluhu Hassan. Na ukweli kama huu kuna watu wanaogopa kuuzungumza hivi, wanaona aibu hivi, lakini vijana wa CCM tutausema pasipo kumung'unya maneno. Na viongozi wa chama ambao mmeshinda na mtakaoshinda, ajenda yetu ni moja, kwenda na mama mpaka 30. Jambo la mwisho, amani ya nchi hii wa kuilinda ni sisi wa Tanzania. Tusitarajie kwamba kuna mtu atatutunzia amani yetu, hayupo. Na hakuna mgeni atatupenda sisi kuliko sisi wenyewe. Wanaoshawishi watu wavunje amani tusiwaunge mkono. Wajibu wetu ni kufanya kazi na kutunza amani. Viongozi wenzangu wamesema tumekaa hapa kwa sababu nchi ina nini? Ina amani. Tuilinde amani yetu. Kwa kumalizia, ndugu zangu, tupendane, tusichukiane, tusitengenezeane shoti, tuache majungu, fitna, chuki, girba hazijengi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tuwe wamoja. Mimi nimeweka utaratibu ofisini, mtu yoyote akiniletea neno lolote, dada Mwanziva anajua. Yaani ukija kuniambia katibu mkuu, unajua Mwanziva amefanya hivi, naenda kumwambia Mwanziva kwamba Mwanziva alikuja Mgego akaniambia 1 2 3. Muite Mgego tukae, bwana lilo liloniambia si ndo huyu, basi wewe mnielezee lipoje. Kesho hawakupi umbea. Uongo jamani? Maana wanajua kifua chako ni chepesi. Anayekwambia umbea wa mtu muiteni, mwekeni kati, mjadiliane, kwa sababu msipoitana mtagombana, na mkigombana na mbea anapoleta habari anakwambia ila usimwambie kama mimi nimekwambia. Kama yeye ni mkweli, kwa nini atangulize hilo neno? Na watu wengi tunagombana kwa sababu ya maneno ya kuambiwa. Tunawachukia makomredi wenzetu kwa taarifa za uongo za kuambiwa. Tupendane, tushikamane, tumsaidie rais kazi. CCM oye! CCM oye! Na niwaombe ndugu zangu, majungu yasiwe sehemu ya kazi zetu. Tujadili maendeleo, tujadili kazi, tujadili ajenda za nchi, ajenda za rais wetu na chama chetu, sio majungu na umbea na unafiki. Tuache. Na ndani ya chama hiki niseme, anayeongoza chama hiki ni rais wetu, mwenyekiti wetu Samia Suluhu Hassan. Lakini wapo watu baadhi wanatumia vibaya jina la Mheshimiwa Rais kwa maslahi yao binafsi. Kuna watu wanajinasibisha sana na Mheshimiwa Rais. Mimi mtu wa rais, mtu wa rais. Rais hana mtu, watu wake wote ni wa kwake yeye. Asije mtu akakwambia yeye ni wa mama. Hapana, mama ni wa kwetu wote. Na ndio maana wote ametupa sisi dhamana kuanzia shina mpaka wapi? Taifani huku. Sasa mimi nikija nikakwambia bwana Mgego, unajua mimi ni mtu wa mama, nisikilize, nipuuze, mimi ni muongo. Rais wetu, mwenyekiti wetu ni mtu rahimu, ni mama mwenye upendo, ni mama mchapakazi na hana ubaguzi na mtu yoyote. Lakini watu wanatumia jina vibaya kwa maslahi yao binafsi. Tusikubali hiyo dhambi. CCM oye!